Kwa sababu kila kitu kwa ajili ya mheshimiwa marehemu, Mungu amrehemu.
Kule bado mambo yanaendelea.
Halo, yani ni kitu kingine kabisa. Nikwambie tu ukweli. Mimi nitafuata tu sheria. Ile ingekuwa zamani sina mtu anayenitegemea, ningepigana kwa sababu kupigana naweza. Ila nitafuata sana sheria. Sana, yes.
Hapo hapo turejelee posti yako ya kusema kifumania text au chochote kuhusiana na mtu mwanamke anahusiana kuhusiana na mume wako au mume wako kumtongoza yule mwanamke, hutadili na mume wako direct utamfuata yule mwanamke.
Kiukweli.
Kwa nini umesema hivyo?
Ndugu zangu, sio kweli, ile nitadili naye tu, lakini sio mbele ya kamera. Nitadili naye mbali, tutadili vizuri tu, tutaelezana vizuri, tutapambana, ila yule ambaye anataka yeye unajua, kwa sababu kuna mwanamke mwingine ni mstaarabu, anakuibia lakini anakuwa mstaarabu, ila kuna mwingine anajimwamba fai. Sasa huyo utamfanya nini? Lazima udili naye. Hiyo ndo maana yangu. Nafikiri maana haikueleweka, lakini maana ni kwamba yupo mwanamke ambaye ni mshenzi, ana tabia kwamba yani anataka kuonyesha watu, yani mashindano. Yule ndo sio mtu mzuri, yule lazima tudili naye kwa sababu shaanza kutoka jasho. Ndugu zangu, si mbali haya, nawapenda, asante.
Issa Azam ambassador wa Wasafi Betting.
Okay, Issa Azam ambassador wa tatizo tumbo.
Wasafi Betting. Wasafi Betting.
Okay.
Mwekezaji wa kwanza Tanzania, kijana mdogo alioanza kuimba nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi na kama mapenzi bado mwambie mwambie, lakini hajaishia hapo, akaimba sijui itakuwaje, mtanipendaga, nitakufaje. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajua anachokifanya. Tunamshukuru sana, Mungu amjalie sana Nasibu Abduli. Kawekeza, analipa kodi, lakini kaangalia watu gani tuna muhaho, tuna maisha ya tabu, ametupa ajira. Tunashukuru sana kwa kumuunga rais wetu Mama Samia kwamba tuwekeze kwanza. Diamond amewekeza na baada ya kuwekeza ameajiri watu ambao ni sisi hapa beti. Kwa nakushauri Mtanzania mwenzangu, beti ziko nyingi sana, lakini beti nyingi sana ni za wageni. Kwa hiyo tubeti cha nyumbani, kwa sababu una beti hapo hapo, unashinda hapo hapo, unachukua fedha yako hapo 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 hapo, unapewa hela yako hapo hapo. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunashukuru sana.
Moja kitu ambacho hakikutegemewa kabisa usiku huu wa leo ni mara baada ya Mwijaku kuingia, lakini pia tukiacha kuingia kupewa ubalozi. Ile ilikuwa ina maana gani?
Maana ya kwanza, hakuna binadamu yoyote Tanzania anayemchukia Diamond. Hakuna. Anayemchukia Diamond ni mtu ambaye amekosa njia kwa Diamond. Sasa anatafuta njia yake mbadala ili Diamond amuone. Na kweli Mwijaku amefaulu. Na juzi niliongea kule wakati niko kwenye shughuli fulani pale kule Serena, niliongea kwamba alinipigia simu ndugu yangu, nikamwambia nimeongea na Simba kibinadamu Simba aliniuliza. Na mimi wote wanaonijua sina baya kwa mtu yoyote ambaye namfahamu na sio mfahamu. Sababu najua una watoto, umepanga, unatakiwa utie vocha, unatakiwa ule. Kwa hiyo nikasema Simba tumsaidie, atafuta njia yake na kwenda, kama ameomba kazi msaidie. Kwa nashukuru Mungu Diamond kwa kusikia uongozi wake, kwa huruma yake na utu wake, sio mtu wa kutia kitu hapo. Na dini imesema kwamba usisahau mawili, usikumbuke mawili. Kwamba usisahau kufa, usisahau kumcha Mungu wako, ila usikumbuke wema unaofanya na usikumbuke mabaya unaofanyiwa. Diamond maneno haya huwa pesa mimi kunaambia sana kwamba usikumbuke mabaya unaofanyiwa Isa, wala usikumbuke wema unaofanya. Kila unayemfanyia mfanyie tu, mwingine atakushukuru, mwingine atakutukana. Usiache kusaidia watu, usikumbuke wema unaofanya, lakini usikumbuke mabaya unaofanyiwa. Haya ni maneno ya Mungu haya. Lakini usisahau kumcha Mungu wako, usisahau kama unakufa. Kwa hiyo tumefurahi sana, ambassador mwenzangu Mwijaku, one love sana. Tupambane, tufanye kazi, ni maisha. Lakini tuwaambie tu watu wengine kwamba usitukane mamba hapo hujavuka mto. Ukiwa unaongea na akiba ya maneno ya kuongea, na kwa sababu ni kijana Mtanzania, tutakuwa naye, tutafanya kazi. Na mimi kama kijana wa Kariakoo, kijana wa Kitanzania, nimeshukuru sana, nimeshukuru sana. Niwaambie tu Watanzania, hakuna betting yoyote Ni Wasafi Betting.
Okay.
Ya Wasafi Betting mshahara wake mdogo sana, mshahara wake mdogo sana. Ukiambiwa bro anza ukazimia.
Okay.
Kwa hiyo ni siri ya kambi, mshahara ni mkubwa sana. Tubadilika sasa hivi tunaongea kwa mbwembwe, basi alhamdulillah.
Okay. Wewe ni ndugu wa karibu kabisa na Alikiba, na Alikiba sasa yupo nchini Kenya na ana tour yake ya Only One King, lakini mapema leo alipotoa nchini Kenya, kuna maswali aliulizwa, na moja kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kufungua kuwa na Wasafi Bet, na alipoulizwa kuwa labda naye kama ana dream ya kuja kufungua Kings Bet, akasema kuwa dini yake hairuhusu na vitu kama hivyo, lakini pia akasema kuwa hajui dini ya Diamond Platnumz. Kauli hii ina maana gani ukiwa kama brother, ndugu wa Alikiba?
Kwanza nimwambie kwanza Yesu wa Mungu, Yesu wa Mungu na hana hukumu ya kumhukumu mtu. Lakini nimsaidie kwamba kila binadamu ana mapungufu yake na kila binadamu anaomba mwisho mwema. Sisi tunaomba mwisho mwema wa duniani na kesho akhera. Allah atujalie mwisho mwema. Yeye tayari kishakuwa na mwisho mwema. Tuone anakufanya. Lakini napenda mfano hai. Napenda mfano hai. Dhambi zina uzito wake. Napenda mfano hai. Kati ya kubeti na kuwa shoga bora nini? Kwa hiyo sisi binadamu tuna mapungufu yetu, tuna dhambi nyingi tunafanya, na sio vizuri kuongea mapungufu ya mwenzako. Kwa hiyo Allah tu atujalie sisi tuwe na mwisho mwema, na kila mtu ataongea lake. Lakini mimi nipata bahati na wajua wetu wengi sana nyuma ya pazia. Washenzi sana, watu washenzi sana. Shenzi sana. Bora sisi mimi na swali, nitaswali na nitakufa, nitaombewa na nafanya kazi ya betting, nitatoa sadaka zangu ninavyojua mimi, Allah atajua mwenyewe atanihukumu vipi, moto wangu utakuwaje. Lakini sio binadamu. Hakuna binadamu yoyote duniani anaweza akamhukumu mtu, hakuna. Kila mtu ana mapungufu yake. Unasikia hizi online ni haramu. Hakuna mtu wa kumhukumu mtu, ila tupo kwenye swala la kuombeana, kuelekezana. Angejibu tu kwamba Allah amjalie Nasibu Abdul awe na mwisho mwema na amuongoze kwa njia iliyo sahihi. Sio ujibu kibri. Kwa ni nani? Una kiburi gani? Una nini? Unamiliki nini? Umemsaidia nani? Sisi tunakujua nje ndani. Tutaka kumuelezea kwa watu wanaojua mambo yake. 2016 kawaulizeni. Wanamjua, wanaelewa anafanya nini, ana skendo gani anafahamika. Sisi hatuwezi tukaongea. Mimi ni brother, naongea na familia yangu na nguvu yangu. Kwa hiyo asiweze kuwaambia watu kitu cha ubepari, unajibu kibepari, unajibu kibri. Kibri ni zaidi ya uchawi, kibri ni zaidi ya roho mbaya. Jibu kibri, wewe ni nani? Wewe ni nani? Kamtia aibu dada yetu Shilole live tu. Wewe ni nani kwenye nchi? Wewe ni nani? Sisi ndio watu wa kutuliza hasara. Shughuli ya leo, shule ndio ameenda chakula hapa. Watu tumekula vizuri, kaandaa Shilole. Leo Mwijaku anasikia raha, anaenda kupokea mshahara mzito, atajenga nyumba zake, atakuwa na maisha yake. Steve tulikuwa naye hapo, anachukua mshahara wake mzuri. Dulavani, Jaymondi, tulikuwa na watu wengi, watu wengi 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 wengi. Mashallah. Leo wamekuja hapa wachezaji kubwa wa zamani. Diamond anajua ninachokifanya. Diamond alitoa gari kwa Mzee Ngurumo, hajawahi kumsaidia, sio ndugu yake. Anawafundisha watu. Diamond ni real model wa vijana. Ukiwa kijana iga Diamond. Kwani Diamond anasaidia watu? Afu hawajui? Hawa watu hao sio ndugu zake. Diamond mbona anawasaidia madensa? Juzi Dogo Ima amefuzu degree yake.
Degree yake.
Nani kamsomesha Diamond? Ulisikia Diamond anasema wapi? Diamond hajawahi kuta interview wala mic hivi akalia wala akamtukana mtu, hajawahi. Interview gani? Wewe muogope huyo mtu, anaoa peke yake. Akifa nani atatufanya hicho kitu kama hicho? Naomba muige. Ndio msanii wa kwanza kuwa na video nzuri, ndio msanii wa kwanza kuwa na bouncer, ndio msanii wa kwanza kuwa na mpiga picha. Kaamsha watu. Mbona muigi? Mbona msemi? Ndio msanii wa kwanza YouTube anaongoza, hajaachia nyimbo mpaka sasa hivi. Hana albamu, lakini ndio Yuko juu pale. Hapo shangaa huko. Kwani usige? Kitu msanii wa kwanza amefollow watu wa hovyo kama kina sisi. Amfollow watu Diamond. Wallahi billahi nakwambia. Wewe mwenyewe ukisema Diamond naomba unifollow, anakufollow. Haki ya Mungu nakwambia. Ukipata bahati ya kukutana na Diamond, ukiongea na Diamond dakika 10 dakika 15, unaweza ukalia. Unasema ah, mtu ana roho ajabu sana. Yeye mwenyewe masia msio kaka pale leo na Mwijaku anacheka yani tajiri. Mabi anasoma magari, yaani haelewi afu umri mdogo. Sasa yaani anashangaa yani. Wewe mtu umepewa crown hapa hata hawazi. Anaingia pale anatoa hela hata hawazi. Ukiona kama kitu cha kupewa ni kidogo, gawa wewe. Hii ni moja ya furaha, sisi tunafurahia. Mishe migari yangu imemchukua Mkojani, ameenda kuoa. Kaenda kuoa Mkojani, ka enjoy. Brother. Angalia cheni hiyo. Mimi nimepambana kupost Diamond, na Diamond, Diamond kaniona. Mwanangu tumpe gari. Mwanangu Mkojani gari zake ziko, gari yake Mkojani ibeba ndugu zake. Nikamwambia basi yangu natumia yangu. Hii ni love. Leo achukua balozi Mkojani. Love. Tusiwe tunakurupuka, tuwe ni wavumilivu kwenye kila kazi. Riziki ni automatic, mafanikio ni automatic, yatakuja tu. Acha haraka, acha papara, acha roho mbaya. Mimi nawapenda sana online, ndio maana hata Diamond anawapenda sana. Anamchukia sana yule anajiita nani nani alikuwa kwenye shughuli ya Juma Lokole. Nyie mnamjua online moja hivi afanya yeye ni mtu wa kuchukua nani shughuli za watu. Sawa? Mnamjua, yani sio vipele mamako unampa promo. Mnamjua, aliwazuia online pale Serena. Simba aliumia sana. Simba aliumia sana. Kwa hiyo mpendane, ukiwa na habari mpe mwenzako. Swala la kufanikiwa na kutoka sio sote kwamba bado eti huyu eti ndio utoke, hapana. Mungu anaangalia nia yako ipi. Uko pale kwa sababu gani? Kwa nini unapenda Diamond? Mimi Wasafi sio kwamba ni mtu sana mkubwa. Nimekuta watu ambao na nguvu zao. Lakini mimi nia yangu ni ipi? Mimi nikiwa na Simba simui mtu. Kuna watu wakiona Simba wanaua watu. Ya nini sasa hiyo? Si roho mbaya hiyo. Ili iweje? Lakini one love sana. Wasafi Betting ndio habari ya mjini. Hii ni ya Mtanzania, una beti hapo hapo, unashinda hapo hapo, unalipwa hapo hapo. Na kesho ni Simba na Yanga, one love. Simba anachukua ushindi wake mapema.
Basi tukushukuru muda wako.
One love sana, one love sana. Nashukuru sana.
Shaisha. Diamond Platnumz ameshaondoka pamoja na wageni waalikwa wote wameshaondoka. Tulikuwa tunamalizia kuongea na Issa Azam. Ameongea mengi kuhusu Diamond Platnumz, kuhusu Wasafi Bet. Kila kitu kimeshamalizika na naona tunaendelea na mambo mengine. Ni NiaMedia na mtangazaji wako Anko Baba. Asante.